Life Fitness.
Asanteni sana. Cha kwanza ningependa kuwasalimu ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana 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 sana. Moja kwa moja ningependa kushukuru sana uwepo wenu hapa, na tumekuwa pamoja katika matamasha mbalimbali. Yes, tumekuwa pamoja katika matamasha mbalimbali. Pili, ningependa kushukuru wa Tanzania wananchi ambao wanatizama moja kwa moja live kupitia television zao. Ikiwa wengine kupitia online digital platform, tunazungumzia YouTube, blogs, kila sehemu. Karibuni sana katika press hii. Moja kwa moja ningependa kujitambulisha na kwenda kwa jina la Charles Benedicto Halawa. Tena na tena ukiniita CBH haujakosea. Ni kwamba tunakwenda kuzungumzia pambano letu la kukata na shoka, tukio ambalo limetuleta hapa kwa siku hii ya leo, tukio ambalo limekuwa gumzo mtaani katika vyombo vya habari na kila sehemu. Tunazungumzia usiku wa vita, Fay Heroes Fighting Competition season ya 4. Kuna mabondia wengine ukitoka nje huwezi kuwajua kwa sababu hawajapata nafasi ya kucheza mapambano mengi. Ina maana mapambano yao mengi yamekuwa ni ya ndani. Unapocheza na mabondia kutoka nchi nyingine, kwa sababu watu wengi wanatizama, so unapata via career yako inaongezeka, unapata fans wengine, fan base inaongezeka pia kuwa kubwa. Vile vile bila kusahau kwamba aim yetu kubwa kabisa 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 katika pambano hili ni kuleta mkanda wetu nyumbani. Wengi tunajua kwamba mkanda ulipotea, World Boxing Federation, WBF Championship, International Super Middleweight Belt, na mkanda huu upo chini ya bondia kutoka South Africa, anakwenda kwa jina la Samal William. Mtetezi wetu wote mnamjua, anaitwa Selemani Kidunda, na yeye ni champion pekee mwenye majina mengi, unaweza kumuita Jini Makata, dawa ya madoa, majina yote anapokea, na vita ishatangazwa na sisi wananchi tuko tayari kuweza kushuhudia pambano hili na kuhakikisha kwamba watu wote wanasogea. Swali ni je, mpo tayari?
Wakati mwingine unakuta unaweza ukawa na ndoto kubwa, lakini ukazipigania ndoto zako ukahakikisha zile ndoto zikawa. So leo niko na furaha kutambulisha pambano live kati ya entertainment ambazo zitaenda kufanyika. Kuna Yusuf Mlela pamoja na mkali wenu, lakini pia Mwijaku ataenda kupigana na Madebe. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho mlikuwa mkijui, Bwana Mwijaku nadhani yuko njiani kuja, pia ataenda kupigana na Madebe tarehe 1 mwezi wa 3 pale Warehouse. Kwa hiyo hizo ndo fighting ambazo zitaenda kufanyika.
Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuingia pale ndani ama ukapata like tickets zishaja, lakini kutakuwa kuna nafasi pale nje ambao kutakuwa na very big screen. Yeah? Kutakuwa na screen kubwa sana, alafu wale ambao watakuwa nje watapata chance ya kupatana na mabondia. Wataona labda kama Selemani Kidunda anapita pale kupiga picha. Kutakuwa na ma DJ wakubwa wakubwa hapa Tanzania watakuwa wanapiga mziki. Yani definitely kutakuwa na overall feel ya entertainment. Ya kama alivyosema tickets zitakuwa aina nne. So kutakuwa na VVIP, ambao pale VVIP kutakuwa na, tuko kwenye mchakato wa kuleta viongozi wa serikalini pale, na apart from that kutakuwa na VIP kama alivyosema, na kutakuwa na regulars pale ndani warehouse. And then like nilichoongea cha mwisho ni kwamba wale ambao hawatapata chance ya kuingia ndani watakuwa pale ukumbi wa nje wa warehouse ambao hizo tickets zao zitakuwa za 20,000.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.